Mwaka huu tuna nyanja nne vile vile kama tulivyokuwa nazo mwaka jana. Kuna ushairi, kuna riwaya, kuna hadithi za watoto na kuna tamthilia. Sasa viko vigezo ambavyo vinahusu nyanja zote nne. Halafu kuna vigezo ambavyo ni mahususi kwa kila nyanja, kwa sababu hizi nyanja ziko tofauti kifani. Sasa tukianza na vigezo vile vya jumla ambavyo ni kwa wote, viko hivi. Kwanza, mshiriki awe raia wa Tanzania. Halafu andiko bunifu liwe katika lugha ya Kiswahili. Linalofuata ni kuwa sehemu yoyote ya mswada isiwe imechapishwa na mchapishaji au kuchapishwa binafsi, pamoja na kuchapishwa mtandaoni na magazetini au kurushwa katika vyombo vya habari na burudani au kuonyeshwa jukwani. Maana yake ni kuwa andiko hili lazima liwe jipya, halijachapishwa. Kinachofuata ni kuwa mwandishi anaruhusiwa kushiriki andiko bunifu moja tu katika nyanja atakayoichagua. Kwa hiyo kama akachagua ushairi basi ataleta moja tu, kama ni riwaya moja, na haruhusiwi kuingia kwenye nyanja zote nne kwa mpigo. Kinachofuata ni kuwa mswada utakaoshinda tuzo nyingine kuacha hii kwa muda huu hautazingatiwa. Halafu andiko bunifu litakalowasilishwa liwe andiko makini lililojikita katika masuala muhimu ya jamii. Hapa mwandishi mwenyewe inabidi aamue andiko lake umuhimu wake ni nini kwa jamii, na tunaamini kuwa waandishi wana huo uwezo wa kuamua hivyo. Kigezo kingine ni kuwa miswada iliyoshika nafasi ya kwanza hadi 10 katika tuzo ya miaka iliyopita haitaruhusiwa kushiriki. Hata hivyo, mwandishi anaweza kuleta miswada mingine. Kwa hiyo ile miswada iliyopita ambayo tayari ilishika nafasi hairuhusiwi kuletwa tena kwa mwaka mwingine.
Taasisi ya Elimu Tanzania inaendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutenga fedha katika kila mwaka wa fedha kuhakikisha kwamba tuzo hii inaendelea kutekelezwa. Na kwa kifupi sana naomba niwakumbushe baadhi tu ya malengo ya tuzo hii. Najua tumekuwa tukiyasema mara nyingi, lakini wanasema kadri tunavyoendelea kurudia ndivyo tunavyoendelea kukumbuka. Sasa baadhi ya malengo ya tuzo hii ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwatambua kitaifa na kuwazawadia waandishi mahiri wa uandishi bunifu. Lakini pia lengo lingine ni kukuza lugha yetu ya taifa ya Kiswahili. Tuna lengo pia la kukuza vipaji vya uandishi bunifu kwa Watanzania. Tuna lengo la kukuza utamaduni wa kusoma na kujisomea. Nafikiri sote tunafahamu namna ambavyo utamaduni wa kusoma na kujisomea umeendelea kushuka. Kwa hiyo moja ya lengo la tuzo hii ni kukuza utamaduni wa kusoma na kujisomea. Lakini pia lengo lingine ni kuongeza hifadhi ya vitabu katika maktaba ya taifa, mikoa, vyuo na shule.